Karibu sana mwanangu Alex.
Asante sana mama, mimi wala sio mkaaji, ila nimekuja tu kukupa mwaliko wa harusi yangu.
Unamuoa nani?
Kuna binti anaitwa Chausiku, anaishi jirani na kule nilipojenga.
Yaani Alex, kweli unamwacha mwanangu na kwenda kuoa msichana mwingine?
Lakini mama, mwanao nilikuwa namchukulia tu kama dada yangu, hivyo nisingeweza kumuoa.
Alex, kumbuka ulikuja kupanga hapa kwangu ukiwa huna kitu. Mwanangu akawa anakupikia, anakufulia, anasafisha chumba chako na kufanya kila kitu ambacho mwanaume anastahili kufanyiwa. Leo hii unasema unamchukulia kama dada yako baada ya kufanikiwa.
Ni kweli mama, alikuwa anafanya hayo yote, lakini sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanao.
Sawa, hakuwahi kuwa mpenzi wako, lakini naomba utambue kuwa alikupenda wakati una hali ngumu kimaisha, na huyo unataka kumuoa akakupenda kwa sababu una maisha mazuri, na siku akipata mwanaume mwenye maisha mazuri zaidi yako lazima atakuacha tu.
Aa mama, sasa hapo unaongeza chumvi. Chausiku hawezi kuniacha kwa sababu alinipenda baada ya kuongea naye kwenye simu tu, na hapo alikuwa hajaniona na wala hajui namiliki nini.
Kama huamini, nenda kamuulize kakupendea nini, na ikibidi umpe mtihani uone kama atafaulu.
Sawa mama, nitafanya hivyo, lakini nina uhakika mpenzi wangu hawezi kuniacha na kwenda kwa mwanaume mwenye uwezo kuliko mimi.
We nenda ukafanye kwanza huo mtihani niliokupa, ukimaliza ndio uje unipe majibu.
Basi sawa mama, baadaye. Bebi, siamini kama umekubali kuolewa na mimi, maana hata jinsi ulivyokubali kuwa mpenzi wangu ni kama miujiza kwangu.
Kwa nini?
Mimi najiuliza tu, ilikuwaje ukakubali kuwa mpenzi wangu wakati ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kukupigia simu na kukueleza hisia zangu, ukizingatia mimi na wewe tulikuwa hatujawahi kuonana hata siku moja.
Yaani una bahati wewe.
Bahati ya nini?
Siku ulionipigia simu ndio ilikuwa siku ambayo nilikuwa nimeachana na ex wangu. Sasa baada ya kusikia sauti yako unaniambia unanipenda na unataka tuoane, nikajua tu ni ex wangu anataka turudiane, maana sauti zenu zimefanana kweli.
Kwa hiyo kumbe bado ulikuwa unampenda ex wako. Sasa ni kitu gani kilichokufanya ukubali kuwa na mimi?
Nilikubali kuwa na wewe kwa sababu ukiachilia mbali sauti yako kufanana na ex wangu, umemzidi vitu vingi sana ex wangu, kuanzia mafanikio, utanashati na kujali. Sio siri, najivunia sana kuolewa na wewe.
Kwa hiyo unaniahidi hutoniacha siku ex wako akirudi akataka mrudiane?
Na kuahidi mpenzi, siwezi kukuacha, ndio maana nimekubali kufunga pingu za maisha na wewe.
Asante sana mpenzi wangu. Basi ngoja mimi niende nikakutane na wanakamati kwa ajili ya mipango ya harusi yetu.
Sawa mpenzi, baadaye. Halo, naongea na nani?
Mimi ni ex wako, nimekukumbuka sana. Naomba turudiane, nasikia unataka kuolewa.
Haya ya kuolewa hayakuhusu. Kwanza naomba tuheshimiane. Huyu niliye naye nampenda sana.
Sikiliza Chausiku, wakati tunaachana sikuwa na hela kabisa, ila sasa hivi namiliki magari matano, nina maduka matatu ya jumla na pia akaunti yangu ya benki ina zaidi ya shilingi milioni 500, na ni haki yako kutumia pesa zangu, ndio maana nimekutafuta.
Sawa, nimekubali turudiane. Sasa huyu anayetaka kunioa itakuwaje?
Huyo utaendelea kuwa naye, mimi nakutaka wewe tu ex wangu.
Poa, kwani sasa hivi uko wapi?
Nipo hapa nje, mimi ni mumeo mtarajiwa.